Yes, ebana, wiki mbili tatu hizi zilizopita mzee Mpili ametamba sana katika social media, katika vyombo mbalimbali vya habari akijinasibu mara baada ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya watani zao wa jadi Simba Sports Club. Lakini pia kabla ya mchezo mzee Mpili aliahidi kwamba mchezo huo atakwenda kuucheza mwenyewe kutokana na manyuklia ambayo alikuwa nayo, lakini pia ikaonekana Yanga baada ya kupata ushindi ni kama mzee Mpili ndo amecheza katika mchezo ule, na sifa nyingi sana zikaweza kumwendea mzee huyo kutokea kule Ikwiriri. Sasa basi akaja na tambo kuelekea katika mchezo ambao utakuwa ni fainali ya kombe la Azarsports Federation Cup dhidi ya Simba ambao utachezwa kule mkoani Kigoma Julai ya 25. Katika tambo zake alizungumza hivi.
Kigoma ile ilikuwa kama ni rambirambi tu, lakini sasa dabi ya Kigoma ni dabi ya kueleweka. Hiyo ndio dabi itakuwa mzito, fahamu, kwa sababu Simba wana kelele sana. Kelele zao tunajua watu gani waliokuwa na wapa wapate kuongea ongea. Mimi ndio nilikuwa mchezaji namba moja ule mpira kwa lilivyo, nasema Kigoma ndio itapigwa football ya uhakika, kufuatana na misingi yangu nilivyojipanga, nikiwa mimi mpira wa tawi ya Rufiji Ikwiriri, Kigoma atakipata moto. Huyo Manara anayesema maneno mimi nitajiuzuru, kinifunga tena Kigoma mzee Mpili. Kwanza hela yangu hajatoa milioni 1. Kaidi mwenyewe, mimi sikuomba hela. Kajiahidi mwenyewe, mimi sikuomba hela. Sasa kama sikuomba hela, atimize ile hela yangu milioni 1, moto atauona Kigoma, alafu atakuja aseme kasema ninajiuzuru, atajiuzuru, asiweke hilo. Ila asiweke maneno ya ujanja ujanja. Kama yeye anajiamini. Sasa mimi namwambia mimi nampiga. Hiyo ndo mwisho. Kama yeye atakuwepo katika Simba au atakuwa hayupo, lakini mimi nina uhakika 100% nampiga magoli. Tena magoli ya kuhesabu Kigoma.
Hizo ndo tambo za mzee Mpili wakati ambapo anazungumza kwa kujinasib kabisa. Lakini katika hayo aliyozungumza tuliona aliitwa na afisa habari wa Simba akapatiwa hicho kiasi cha milioni 1 ambacho Manara aliahidi kama Yanga ingeshinda. Kwa hiyo ikaendelea kumpa kiki na kuweza kumweka katika vichwa mbalimbali vya habari katika media mbalimbali. Lakini nikapita pia kwenye page ya Simba mara baada ya Simba kupoteza mchezo wao, waliweza kuomba radhi mashabiki, lakini nikawa nasoma zile comment pale chini za mashabiki wengi ambao walikuwa wanadondosha kile ambacho wanahisi kimefanya wapoteze mchezo huo dhidi ya mtani wa jadi. Mmoja kati ya mashabiki ambao mimi alinifurahisha comment yake alisema kwamba katika baada ya kupoteza mchezo aliona kama mchezo umechezwa kishirikina zaidi baada ya mzee Mpili kujinasib na vitu vingine kama hivyo. Akauliza, kwani Simba haina wazee ambao kama ni mechi zinachezwa nje ya uwanja basi na wazee wa Simba waweze kupambana na wazee hao wa Yanga kina mzee Mpili ambao walijinasib kwamba mechi hiyo wamecheza nje ya uwanja? Akatoa rai shabiki yule kwamba mchezo wa Kigoma Simba ikipoteza itakuwa ni aibu, basi watafute wazee kama jinsi ambavyo Dar es Salaam Young Africans wana wazee wao kama kina mzee Mpili, na wao waweze kucheza mchezo huo wa dabi ya tarehe 25 nje ya uwanja. Ikawa ni comment ambayo ilikuwa na reply nyingi sana kwa baadhi ya mashabiki, wengine wakisema ushirikina haupo kwenye mpira, wengine wanasema kama Yanga ni washirikina sana wangekuwa mabingwa na vitu vingine vingi ambavyo viliweza kuongewa pale kwenye comment. Kwa nini nimeizungumzia comment ya shabiki huyo ambaye alizungumza kuhusiana na wazee? Mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalal amekuja akaibuka na kuelezea sakata hili la mzee Mpili. Mzee Mpili kama nilivyokueleza ametrend sana hivi karibuni, na mwenyekiti huyo wa zamani wa Simba Hassan Dalal amekuja naye akazungumzia swala hili na kuweka wazi kile ambacho anaamini kitakwenda kutokea katika dabi ya Julai 25. Tumsikilize Hassan Dalal, mwenyekiti wa zamani wa Simba, akizungumzia.
Pale na Matunda alikuwa makamu mwenyekiti. Mwisho wa mpira watu wakaanza kuimba matunda bila dalali hayauziki, matunda bila dalali hayauziki. Na maana yule Matunda mimi dalali. Ikawatoa Yanga bado tukachukua kombe chetu tukaja Dar es Salaam. Lakini hata 2010 mimi nikiwa mwenyekiti tena uwanja wa Taifa hapa katika ligi ya bara, unaona bwana, Simba na Yanga kombe liko uwanjani pale, golikipa wao mzungu yule tumewafunga hapa 4-3, goli la 4 alifunga Chesa. Sasa mzee huyu Mpilipili sijui oh, alikuwa wapi? Unaelewa? Kwa hiyo ananitia mashaka kwamba lakini ametoa hamasa fulani, yani ametoa hamasa fulani kwa Yanga kama Yanga kule, unaona bwana, kweli ametoa hamasa, yani imesaidia kwa upande wake, lakini mimi nataka kumwambia kwamba sisi wazee sasa tupo, tukutane Kigoma Mimi nitakwenda Kigoma na yeye aje Kigoma kwenye FA.
Tukutane Kigoma, mimi nitakwenda Kigoma na yeye aje Kigoma. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalali akimtaka mzee Mpili wakutane Kigoma katika fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Hii ni moja kati ya kauli ambazo zimeenda viral sana mara baada ya mzee Mpili kutamba kwenye social media, na kama nilivyokudokeza hapo, ilikuwa ni wish, ilikuwa ni hamu ya mashabiki wa Simba na wao wapate mtu ambaye atakuja kutamba ili kuweza kuzikata ngebe za mzee Mpili kuelekea katika dabi hiyo. Tambo za mzee Mpili tulishazisikia na tumesikia kwamba kule mkoani Kigoma mambo ambayo yanaendelea ni ya kutisha, kwa sababu wale security wa uwanja, wale walinzi wa uwanja, mabouncer wale wamedai kwamba Simba na Yanga wanapigana vikumbo kwa ajili ya kwenda kutafuta udongo wa uwanja ule wa Lake Tanganyika kwa ajili ya kuweza kuleta mambo ya kishirikina. Kwa hivyo inaonekana mechi zimeshaanza kuchezwa nje ya uwanja kabla ya kuelekea katika dabi hiyo ambayo itapigwa Julai ya 25. Lakini baada ya mzee Dalali kujitokeza sasa, inaonekana mechi itakwenda kuwa balanced na pengine hamasa ambayo itaileta kwa mashabiki wa Simba inaweza ikaleta kujiamini na kuweza kuiletea Simba ushindi katika mchezo huo. Otherwise, kama jinsi ambavyo walifanya mzee Mpili, ukiangalia katika vitu ambavyo walivifanya mzee Mpili, hatuna uhakika ama hatuna ushahidi kwamba mchezo ule aliucheza kwa mambo ya kishirikina licha yeye kujinasibu hivyo. Lakini ukiangalia kwa upande wa hamasa, upande wa watu kujiamini sasa na kuweza kuongeza ile hamasa kwa upande wa Yanga iliongezeka kwa kiasi kikubwa sana, mpaka watu wengine wakasema mzee apewe nafasi ya usemaji, anaweza akawa ni miongoni mwa watu ambao wanahamasisha zaidi mashabiki kuelekea katika michezo mbalimbali ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa upande wa Simba pengine ujio wa Hassan Dalali na wenyewe unaweza ukachagiza hivyo, kwani mashabiki wengi waliamini pengine mechi imechezwa nje ya uwanja, imechezwa na mambo ya kishirikina, kwa hiyo wakakata tamaa pengine ya kupata ushindi katika michezo inayokuja. Kwa hiyo Dalali naye alipojitokeza kuweza kuzungumzia hivyo, inaweza ikaongeza hamasa zaidi kwa upande wa mashabiki na kujiamini na kuongeza ile ari kuelekea katika fainali hiyo ambayo itapigwa kule mkoani Kigoma. Kwa hiyo mambo mengine hayanaga ushahidi, hata ukienda kwenye mamlaka za kiserikali haziamini ushirikina, lakini pengine inaweza ikaongeza hamasa zaidi. Nipe comment yako, unazungumziaje kitendo cha Dalali kuweza kumtaka Mpili wakutane Kigoma?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.